colors everywhere. People are just putting purple colors, eh? And you're wondering, what's going on? Like the way I was wondering. Mara ya kwanza me was looking at it like, kwani what's going on? Kwani what's going on? But anyway. So this video iko na sound, iko na ngoma, so I'm not going to play it because iko na ngoma. And ngoma, you know, ngoma na YouTube haziendanangi. You will play a song, usikie kakakakak. Wame demonetize ama wame, hata siku demonetize, hata sija monetize bado. Kakakakak. Wamekata. Mbona wamekata? Ati inaitwangaje? Copyright strike. Every copyright claim you can, work around it. But copyright strike, man, that's a whole new thing, man. That's a whole new thing. So, in case you're wondering, kama mimi, the way I was Jao the Wanderer, eh? Jao the Explorer. So I was wondering, like, what's up with this purple profile pic on social media? So currently, it signifies solidarity with the movement against gender-based violence and femicide in South Africa, a campaign that was started by a non-profit organization, Women for Change. So Women for Change. So apparently in South Africa, guys there, they are doing wana box, wanapenda boxing, and they are boxing with the wrong gender. You get me? Like us wa South Africa nikawa wanapenda MMA, UFC, boxing, na wanataka kufanya na with their girlfriends. They are practicing on their girlfriends, and which is bad, man. Which is bad because we all have sisters, we have girlfriends. Some of you have wives. Some of you even have grandparents, grandmas on both sides, which is a blessing for someone who doesn't. I never had a chance to meet any of my grandparents, neither grandma or grandfather. But so I say nikawa napenda ku stretch. They love stretching. Gender-based violence for women though, for women. So sahi hawajaangalia upande ya machali. But you know this thing is a two-sided, like, can I say it's a two-sided sword? Ama wanasema like it's sharp on both sides, eh? Inakata juu, kando na like it cuts both ways, eh? Kuna msee okay, it was his fault. You know, I'm not trying to put it on women ama nini, because hey, you guys sahi mko sensitive na mapapo profile pics zenyu. So kuna msee huku mahali mimi niko huku Western. Unajua niko Western huku, mnasikia sauti ya kishagi. Kuna kishagi na hapo kando. Alafu kuna posho mill hoteli, posho mill hoteli. Unajua ni mnyu ambiwa hivyo tu, ukienda mahali uone posho mill hoteli, posho mill hoteli juu uko Western. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi wewe? So this guy alikuwa bukla. He was in the club with a chile and he's a married guy, eh? So the wife was told, oh yeah, wewe msee wako ako wapi? Your guy is in the club with a chile. So the woman went to the club kumpata sasa ile red handed, to quarrel na vitu kayo. See you girls, you know you are the way you mna behave. So vile alifika huko, the guy wasn't even ashamed. Akamkula vibare. Akamkula vibare na akamwambia, wewe rudi nyumbani. Oh, what are you doing in the club sahi? You see me, I'm just here chilling with the chiles, my guys. I'm chilling with my guys. After amekula vibare na alipata msee red handed, so she was like, okay. She went home. Unaona tayari asha abusiwa. Like that's already an assault. But they had like, I don't know, they had one kid or two. I don't remember, but they had a kid. So this jamaa kulas raha in the club, nini nini, sherehe, analetewa tu pombe na tule tudem tunakuanga na ma fireworks. Kula fee, masomo si lazima, you know those two posters.
Guy it's like enjoys, has the best time of his life. Then he goes back home in the morning, obviously around 3 a.m. Guy reaches his home. Bibi ana shida, bibi anamfungulia, gives him food. The guy eats the food vizuri. The guy goes for two rao. Piga bibi round ngapi? Round zake mbili. Mechi is important bwana. Hata kama umekasirika, mjulu na ikusa haijakasirika, wacha zisalimiane. So the guy kulas round yake mbili, feels nice. Anaingia kulala. Yu msee kichwa yake kwa mzuri. Like after hiyo commotion yote, you come eat the food that the woman has made, then you eat, then you sleep, then you smash and you sleep. Bro, hata Thanos hana hiyo audacity. Even Thanos doesn't have such type of audacity. Who are you, my guy? Who are you? So this guy alikuwa amelala, alisikia tu kisu ya mgongo. Aliamshwa na kisu ya mgongo, bro. Bro, ameamka hivi anaona ni kama ni ndoto. Wife ana swing nyingine. Wife ana swing nyingine. Then the guy was like protecting nini nini, una get? Like dem akaona huyu haezani na huyu. Akaenda kustabu mtoi, man. The guy had to put his hand protect mtoi. Una get? Like the wife wanted to finish all of them and maybe finish herself later. So huyu msee ame nini protect mtoi na mkono nini, ame fight fight hapo na wife, then he managed to get out of the house with the kid, then majirani wakamsaidia. So this guy was stabbed like 7 times. 7 times by the wife. You see, so hii sijui tuiweke wapi, because he's the one who started it by slapping her in public, embarrassing her and disrespecting her. So sijui tuiweke wapi, because hawa wase wote like the Chile also alimstab, but yeye pia alianzisha. Like, how do first do you go to the club and you are a married man, then your wife comes and you're not even remorseful. You're not even remorseful. Yani wewe hata hujashtuka, ulikuwa tu unafanya vitu yako huko. Uko na mangu na and you know women are jealous creature. They are jealous creature. Jealousy. Eish. Na revenge ya mwanamke inakuanga tricky, my friend. Revenge ya mwanamke wanakwambianga di devil ka chini ku take notes. Mi huona tu, mi nayo, ukinishika nikicheat, acha tu hiyo relationship iishe, man. Juu sasa sijui kenye utanifanyia baadaye. Dem anaweza enda hata achukue ukedi kwa msee akuletee just because she wants to see you hurt. Dem hata anaweza kuseti na beshte yake mwenye kuna ukedi ndo mkulane udedi. Bro, we have had those stories here. But hey, people should stop fighting, man. The moment a Chile raises her hand at you, or the moment you raise your hand at a Chile, watch your relationship iishe bana. This violence is too much bana. We are in 2025. People are still beating their wives, man. People are still beating their girlfriends and boyfriends. And I remember back kitambo kitambo when I was still in school, like in high school. I was finishing primary school. One of my friends, I used to hang out with nini older guys, like people who are not of my age. So we could hang out, and that guy had a girlfriend, got the girlfriend pregnant. Then the Chile went to the club with Bele. So when she was there, the guy alikuwa amemkatazanga hiyo story ya kwenda club ka kwa boli mara kadhaa. Now this guy alienda klabu akatoa dem huko na fujo. He kicked her in the stomach. Hadi dem akamiskari, ndugu yangu. So you see such things. Then I was surprised. I thought, hey, hii relationship sasa itaishia hapa. Maumbwa bado waliendelea kudate, man. Maumbwa bado waliendelea kudate. So vitu kaa hiyo, like what the fuck is that, man? What the fuck? Sasa mdem kaa utamsaidiaje? Like mi nimeona hadi saa zingine mwanamke anapigwa hadi anavunjwa mkono, anaenda kwao for like 1 week, then she comes back and say, oh, me, I want to stay with my husband. You want to stay with your husband, the one that beats you, eh? The husband that beats you ni kama wewe Hata mwizi apigwangi hivyo bana. Bro, if relationship ikikuwa violent, the moment mnaanza kurushiana mikono, hata ifai kufika kwa mikono, mkishaanza kutukanana, like imekuwa abusive, mdema anakutukana, unafikiria mimi ni kama mama yako mwenye aogangi? Bro, hiyo inakupea hasira, unaweza mfanyia kitu then uta regret baadaye. Ukiona mdema ako na mdomo mingi, bro, just, I know it hurt, but just walk away, man. There's a lot of cats in the ocean. There's a lot of pussies in the ocean. Just go fetch one, man. Huwezi shindwa. Kama vile ulibag huyo, utabag tu mwingine better, even better. Dem ametulia, dem hana kelele, dem ana heshima zake. Same thing na dem. Wewe mbona ukae na msee anakupiga? Ati because uko na mtoi. Bro, si time ulikuwa unakulana ulikuwa unajua what will happen. You might get pregnant and you are risking it, and you got pregnant and you had your kid. Just dissolve your relationship, man. Mimi, this gender-based violence, man, is the last thing that people should be concerned about, because we are a civilized nation, a civilized generation, a civilized people, man. In this movement is based in South Africa. So I don't know what's happening in SA, man. The SA ninjas, man, you need to get your shit together, bana. This is too much, bana. Yani, how much are you beating your women for them to start a whole movement? Hey, bro. Hey, hata Kenya sijaisikia hii. Kenya, do we have one in Kenya? I know it's based in communities. Kuna hizo za women rights and stuff. But just this one is precise, based on gender-based violence. And it's for women, not men. Although, demu yako ameweka hii profile ya purple, but yeye ndo ukupiga mbaya. But huwezi sema. Anakupiga alafu unasema, ah, huyu anakuanga hivyo akilewa. So umepigwa kibare. Umepigwa kibare mpaka unasikia kizunguzungu. Unasikia kizunguzungu na wewe ni Mkisii. Umepigwa kibare mtu wangu. Omera. Omera, that one is too much. That one, mwalimu, that one you are not going to allow that one. That one is too much. Mimi nipiga kibare, hiyo relationship imeishia hapo. I don't care how much I love you bana. Unanipigaje kibare bana? Mbele ya watu ati umelewa. Ai, wewe utaolewa na hiyo pombe yako wewe naye. So unanipiga kibare juu umelewa. Olewa na hiyo pombe yako sasa. Mimi hiyo story, hiyo relationship tuna dissolve na hapo. Like a girl who throws hands, man. She will put you in awkward situation because imagine umepigwa kibare mbele ya mabeshte yako. Then wewe ndo unakuanga bosi kwa hiyo group. Wewe ndo kusema. Na umepigwa kibare, then huwezi rudisha because come on. Your mama didn't raise you like that. Your mama raised you well, but you're a gentleman. You don't beat women. Why should you beat women? It's wrong. She will put a purple profile pic on her WhatsApp. So what you do is you take the L. Just take the L, eh? Take the L. Just leave, man. Leave and leave and leave and go. And go away and live your life. Like, it doesn't have. Unajua shida yenyu ni utafuta makosa kubwa. Ati sasa, bro, there is a lot of reasons why you should break up with someone other than cheating. Nyi ngoja ati dem akicheat ndo mumwache. No, kuna matabia zingine. Sasa dem anakuchapa alafu siku moja by mistake wewe pia umchape. Unaona? By mistake wewe pia umchape. Then obviously wewe ni mwanaume. So yako itakuwa with more damage. Then she ends up in a hospital, then you end up in a cell. Last year tu si kuna mse majamaa alikuwa anamchangia. Alipiga dem, dem akamshtaki police station, police station akatupa jamaa store. The guy was there kwa store kaa gunia ya maragwe for like several weeks. Was it weeks? I don't remember because alienda hadi remand sijui nini nini. So took time bana. Msee alitoka huko ngozi imeshikana na scale na nini na skeleton, like ngozi imeshikana na mifupa bro. Msee anakaa dami ya nini, the human skeleton pale kwa laboratory bro. So hey, if it's nini, just stay away, man. And speaking of staying away, Speaking of staying away, Oga. There's this one woman. There's this woman who is sending a warning to her fellow, can I say a fellow woman? To her, how can I call it? To her sister-in-law. Is it a sister-in-law? The girlfriend of her nini, of